Wapendwa na Mheshimiwa Padre Ante Batarelo, myubilanti wetu, Mwashamu Askofu Godfrey Mwasekaga, na wapendwa nyote kabisa mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Mwenyezi Mungu anatupenda sisi binadamu upeo, na kutokana na upendo wake huo mkubwa alitamani, alipenda tushiriki maisha yetu, kwanza kwa yeye kushuka kwetu na kisha kutupandisha kwake, na kwake tukaishi naye kwa milele yote. Alishuka kwetu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, aliyefanyika mwanadamu katika tumbo la uzazi la mama mwenye heri Bikira Maria, na kisha kuzaliwa aliishi kati yetu pamoja nasi, akifanana nasi katika yote isipokuwa katika dhambi. Aliweka hema yake kati yetu, nasi tukaweza kuona utukufu wa Mungu ulio kati yetu. Alitenda kazi yote kwa upendo mkubwa ya kujitoa kwetu mpaka tone lake la mwisho la damu pale alipokufa msalabani. Lakini kabla ya sadaka ya msalabani, huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliweka uwepo wa pekee wake wenye kuendeleza kazi ya ukombozi, na uwepo huo aliuweka katika namna mbili zinazotegemeana, yaani ukuhani, upadre na Ekaristi Takatifu. Padre ni tunda la Ekaristi Takatifu, lakini wakati huo huo Ekaristi Takatifu inatengenezwa na padre. Padre anatokana na Ekaristi Takatifu, na Ekaristi Takatifu inatengenezwa kwa namna ya ajabu kabisa aliyoiwezesha Mungu mwenyewe na padre. Leo tupo hapa kuutukuza uwepo huo wa Mungu kati yetu, uwepo wa Kristo katika nafsi za padre, katika nafsi za mapadre, na kwa namna ya pekee leo katika nafsi ya Padre Ante. Wapendwa, Mwenyezi Mungu hujichagulia na kuita yule ambaye yeye anajua kwamba anastahili na anaweza kuitenda kazi yake, na kisha kumtuma. Anayeitwa iliyo mara nyingi huyaona zaidi mapungufu yake, udhaifu wake, kutoweza kwake. Ukiangalia masimulizi ya manabii wote walioitwa, akiwemo huyu tuliyemsikia hivi leo, Nabii Yeremia, tunaona wote waliyaona mapungufu yao, usi kitu wao. Nabii Isaya alisema, tazama, mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu.
Nitawezaje kwenda kuhubiri neno lako? Lakini Mungu akamtakasa kwa kumwekea kaa la moto midomoni mwake, na akageuzwa moyo wake, hata alipouliza Mungu, ni mtume nani? Akaitika, unitume mimi. Yeremia, umesikia, anaitwa. Tunampongeza sana binti aliyetangaza neno la Mungu. Maana nilikuwa naangalia sana, naweza kakosea. Alikuwa asomi hapa. Ana kipaji cha kukariri. Hongera sana, kitumie vizuri kipaji hicho na Mungu akubariki. Tumesikia jinsi ambavyo Yeremia anaonja kutoweza. Ameitwa na Mungu na Mungu amemhakikishia kwamba ungali tumboni mwa mama yako mimi nalikutakasa. Kwa hiyo maandalizi ya wewe kuwa nabii wangu hayaanzi sasa, yalikwisha kuanza. Hata hivyo bado Yeremia anasema, mbona mimi siwezi kusema, kwa maana mimi ni mtoto. Na nilipenda kutafakari neno hili kwa kurejea, na ningependa sote turejee miaka 50 iliyopita. Baba Ante alikuwepo. Sasa alikuwa mtoto. Akaitwa kwanza kuwa padre na akaitwa kuwa misionari. Katika ule utoto wake, umri wake mdogo, miaka 20 na kitu, ilikuwa ni rahisi kusema mbona mimi ni mdogo, siwezi, nitafanya nini? Mbona siwezi kuzungumza? Tena nakwenda kwa watu ambao wana lugha tofauti kabisa na mimi. Lakini tunaamini kwamba wakati huo Mwenyezi Mungu alimwambia, usiseme kwamba wewe ni mdogo. Mimi ninayekupeleka ndiye ninayekupatia vipawa, ndiye nitakayekuwezesha kuyatenda yote kadiri ya mapenzi yangu. Kwa hiyo usihofu, usiogope. Na hivi akaitika miaka hiyo 50 iliyopita, akaitika kuwa padre, na takribani miaka 49 iliyopita akaitika kuiacha nchi yake mwenyewe, kuwaacha ndugu zake, jamaa zake, wajuani wake, marafiki zake, akaja kwetu huku akahudumu kama inavyosema historia katika maeneo mbalimbali, Makambako, Simatamba, Makalala na hatimaye hapa Bonde la Usangu, kwanza Ujewa na sasa Mbarali. Nini kilimsukuma? Nini kilimleta? Na nini kinaendelea kumsukuma mpaka leo aendelee kutumikia? Swali hilo analijibu Mtume Paulo kupitia somo la pili, waraka wa pili kwa Wakorinto. Upendo wa Kristo watubidisha, hakuna kingine. Ni upendo wa Kristo ndio wenye kutubidisha, kwamba ule utambuzi wa kuwa Kristo amekufa kwa ajili yetu, na kwa kuwa Kristo amekufa kwa ajili yetu, kila anayeishi hapaswi kuishi kwa ajili yake mwenyewe, bali aishi kwa ajili ya yule ambaye kwa ajili yake alikufa. Na kutoa huduma ya kipadre, kuwa kuhani, ni namna moja ya pekee kabisa Ya kuishi kwa ajili ya Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, kwa sababu tunaowahudumia, tunaowapitishia chakula cha uzima wapate kula ni wale ambao Kristo mwenyewe alianza kuwalisha na kwa njia yetu anaendelea kuwalisha. Kwa hiyo ni upendo wa Kristo ndio wenye kutubidisha, sio kitu kingine, ili tufikie kiwango hicho cha kuishi kwa ajili ya wengine, si kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Wapendwa, leo ni kweli kwamba Baba Ante anamshukuru Mungu kwamba amemdumisha katika utumishi huo baada ya kuwa amemuita kwa miaka yote hii 50. Lakini kwa kweli wale ambao tungepaswa kutoa shukrani za pekee kabisa ni sisi ambao tumehudumiwa naye, tumetunzwa naye, tumelelewa naye, tumeweza kuyapokea manono ya mbinguni kupitia yeye. Kwa sababu kwa kweli hakuna anayekuwa padre kwa manufaa yake mwenyewe. Padre hawezi kuufaidi upadre wake yeye mwenyewe. Upadre wa padre wanaufaidi wengine. Hata mimi askofu siwezi kuufaidi uaskofu wangu mimi mwenyewe. Mimi ninaufaidi uaskofu wa maaskofu wengine na upadre wa mapadre wengine. Ikiwa nimeanguka, nimetenda dhambi, siwezi kujiungamisha. Lazima nimuite padre, samahani, naomba niungame. Ikiwa ninaumwa na nahitaji faraja ya mpako mtakatifu, siwezi kujipaka mwenyewe, ndigondole da mafuta ndege ndibaki, hakuna. Lazima niite padre mwingine afanye nini? Anipake hiyo mafuta matakatifu. Kwa hiyo upadre wangu si upadre kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu. Mimi nimepewa mikononi kama dhamana, nimewekea mkononi chakula ili niwagawie watu. Kwa mfano ule wa Yesu alipozidisha mikate, aliwaambia wanafunzi wake, waketisheni makundi makundi, na kisha kuibariki ile mikate na vile vijisamaki akawapatia wawagawie watu. Ndio kazi tunayoifanya sisi, kuwagawia watu kile ambacho Kristo anatupatia, sio cha kwetu. Sisi sio chanzo cha neema, sisi ni wagawaji wa neema za Mungu, tunatumika kama vyombo. Kwa hiyo kwa kweli tungekuwa na kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi ya ua hili ambalo lilichanua miaka 75 iliyopita na kisha kuchanua likaenea huku kwetu miaka hiyo 50 iliyopita takribani, na linaendelea kuleta harufu nzuri kati yetu. Ni sisi ambao tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kweli tunamshukuru. Tunamshukuru kwa sababu amemdumisha katika hali njema ya afya ya mwili na ya roho, pamoja na kuwa basi uzee unaonekana, lakini sio mzee aliyechoka, na anaendelea kuzaa matunda kama ulivyoandika kwenye kijitabu hadi uzeeni, Zaburi ya 92, anaendelea kuzaa matunda, tena matunda mazuri. Nimeona kwenye kijitabu kile jinsi ambavyo kuna kundi kubwa la mapadre, watawa, makatekista waliopita mikononi mwake, waliolelewa naye, waliosindikizwa naye.
Lakini wapo wengi tu waliobatizwa, wengi tu waliobarikiwa ndoa zao. Yote hiyo ni neema ya Mungu. Katika miaka hii 50, jamani, miaka 50 ni mingi, unaelewa? Lakini maanake baba huyu alipokuwa anapata ushemasi, mimi nilikuwa nimebakiza kama miezi 4 hivi ndio nizaliwe, nilikuwa sijazaliwa. Na alipopata upadre, mimi nilikuwa katoto ka miezi 7. Ndio muelewe hapo hapo. Sasa kama mimi niko hivi, kwa kweli lazima tumwambie Mungu asante. Ni neema ya pekee, ni baraka ya pekee ambayo ametujalia sisi bila mastahili yetu. Na yeye mwenyewe anatamka kwamba amejaliwa hayo yote bila mastahili yake mwenyewe. Yote ni neema tu. Na anasema hivyo kwa unyenyekevu, kama Mama Bikira Maria ambavyo aliimba wimbo wa Magnificat kwa unyenyekevu baada ya fumbo kubwa kabisa kudhihirika, yaani mwana wa Mungu pekee kufanyika mwana pia wa mwanadamu kwa njia yake yeye Mama Bikira Maria. Wakati Elizabeti anapatwa na mshangao mkubwa, limenitokeaje neno hili? Ni ajabu iliyoje hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi. Mama Bikira Maria anasema, tazama mimi ni mtu mdogo, ni mjakazi wa Bwana. Yeye Bwana ndiye amenitendea makuu, yeye Bwana ndiye ameniinua, na yeye ndiye mwenye kusababisha kwamba vizazi vyote waniite mwenye heri, waniite mbarikiwa. Basi leo wimbo huo umo kinywani mwa mpendwa wetu Padre Ante. Sisi tunatambua makuu ya Mungu yaliyojazwa moyoni mwake katika nafsi yake, hata akatutumikia kwa miaka yote. Yeye kwa upande wake anautambua ukuu wa Mungu ambao daima umekuwa ukitenda katika hayo yote aliyoyatenda. Wajibu wetu sisi, kama ambavyo Baba Naibu alisema mwanzoni, ni kumwombea ili aendelee kuwa mtumishi mwaminifu, aendelee kuwa mgawaji wa mafumbo ya wokovu mwaminifu, ili Bwana wake ajapo amkute akiitenda kazi hiyo kwa uaminifu, na hata aweze kumwambia, njoo mwanangu, kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika yaliyo madogo, njoo sasa urithi ufalme wa mbinguni. Iwe ni kwamba anakuja wakati huu au wakati ule, bado amkute anatumikia. Na kwa kweli mpaka sasa ametumikia. Mchana wote ametumikia. Sasa imeanza kuja jioni kidogo, sio? Kajioni kameanza kuja, lakini bado anatumikia. Na yeye mwenyewe kwenye neno lake la shukrani anaomba kwamba Zaburi ya 71, E Bwana usiniache hata nguvu zitakapokuwa zinapungua. Ndio analoliomba yeye. Kwa hiyo na sisi tunaungana nawe kukuombea kwamba Bwana awe pamoja nawe hata pale ambapo nguvu za mwili zitapungua, lakini uonje bado lile joto la mapendo ya Mungu ambalo linamiminwa ndani mwako, na uendelee kubidishwa bado na hayo mapendo ya Kristo, ili sisi tuendelee kuchuma matunda mazuri matamu yenye harufu nzuri katika mti huo ambao Bwana Mungu ameupanda kati yetu miaka takribani sasa 49 iliyopita, na katika bonde la Usangu takribani miaka 45 iliyopita.
Mungu ahimidiwe katika yote, na sisi sote, kila mmoja wetu basi atambue kwamba anao wajibu wa kutumika vyema ndani ya jamii na ndani ya kanisa. Asiwepo mmoja anayeishi kiwango cha juu cha ubinafsi, cha uchoyo, akadhani maisha aliyonayo ni kwa ajili yake mwenyewe. La hasha, wewe upo kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo si mapadre tu wanaopaswa kuishi kwa ajili ya wengine, lakini kila mmoja wetu, kila mmoja wenu na kila mmoja kadiri ya nafasi yake. Ubinafsi ni kitu kibaya ambacho hutufanya tujitenge na Mungu, lakini pia tujitenge na wenzetu. Kila mmoja aone kwamba anapaswa kutumika kwa ajili ya wengine. Na hivyo tuombe uaminifu na udumifu katika hilo. Tusiache kuwa fadhila kwa wengine kwa sababu tu ya mawazo yale ya kibinafsi, kujifikiria sisi wenyewe. Baba Ante, neema za Mungu zikakumiminikie, baraka zake zikakujae moyoni mwako. Sisi tunaungana nawe katika kumwambia Mwenyezi Mungu asante, na kwa sababu katika miaka hii tumeweza kupata matunda mazuri yenye faida, yenye kutuletea afya, basi tunamwambia Mungu asante na aendelee kutubariki, aendelee kujalia afya njema ili ututumikie zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.